Jeshi la polisi nchini Tanzania limeonya kuanzia sasa litaanza kuchukua hatua kali kwa viongozi wa siasa wanaokiuka sheria za uchaguzi kama vile kutofuata ratiba za kampeni na kutoa lugha za uchochezi. George Njogopa na taarifa hiyo.
Jeshi hilo linasema kwamba limekuwa likifuatilia mienendo ya wagombea na vyama vyao na kubaini kuwepo kwa ukiukwaji kwa baadhi ya taratibu zinazoweza kuhatarisha usalama wa wananchi pamoja na mali zao. Akitoa tathmini yake baada ya kupita kipindi cha takribani mwezi mmoja tangu kuanza kwa kampeni hizo, mkuu wa kitengo cha operesheni na mafunzo ya jeshi hilo la polisi, Kamishina Liberatus Sabas, amesema sasa halitavumilia tena wanasiasa wanaokwenda kinyume na kanuni za uchaguzi huu.
Unapofika muda wa kumaliza kampeni saa 12, watawanyike warudi majumbani kwao. Yeyote ambaye atakwenda kinyume hapo, tutachukua hatua kuanzia sasa.
Baadhi ya mambo yanayotaja kuwepo katika kanuni hizo za uchaguzi ni pamoja na wagombea wa nafasi zote za uongozi kuzingatia ratiba za kampeni zinazotolewa na mkurugenzi mkuu wa uchaguzi na zile zinazotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ambazo zinahusu pekee wagombea wa ubunge na udiwani. Kadhalika, kanuni hizo zinahimiza matumizi ya lugha ya staa na kuheshimu muda wa kuanza kampeni na ule wa kumaliza ambao ni saa 12 jioni. Kwa muda sasa kumekuwepo na mvutano kwa baadhi ya wagombea na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu kutozingatiwa kwa baadhi ya kanuni hizo, huku kila upande ukimtupia mpira mwenzake kwamba ni chanzo cha kutozingatiwa kwa kanuni hizo. Ama jeshi hilo la polisi limesema linafahamu kuhusu kauli zinazotolewa na baadhi ya wanasiasa wakionya jeshi hilo kuhusu utendaji wake wa kazi na wakati mwingine linavyotupiwa lawama namna linavyoshughulikia masuala yanayohusu mikutano ya vyama vya siasa. Kamishina huyo amedai kwamba jeshi hilo linatambua namna linavyopasa kutenda kazi zake na kubainisha kwamba halitafumbia macho kauli zozote zenye sura ya kiuchochezi.
Hivi karibuni pia mambo yao wanayohamasisha wananchi kutokutii sheria, kufanya vurugu, kama ikitokea basi kwamba viongozi hao wa serikali na jeshi la polisi watapelekwa kotini. Sisi tunasema kila nchi inaongozwa kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo yeyote ambaye hatafuata sheria, kanuni na taratibu, tutamchukulia hatua bila kujali hayo aliyosema.
Wakati hayo yakiendelea, duru za habari zinasema kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imepanga kukutana vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu kwa ajili ya kujadiliana juu ya yale yanayoendelea katika mchakato wa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Mkutano huu ambao umepangwa kufanyika Oktoba 2 unatarajiwa kuwahusisha viongozi wa kitaifa wa vyama hivyo ikiwemo wenyeviti wa vyama pamoja na makatibu wao na msajili wa vyama vya siasa. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa pande hizo kukutana tangu kuanza kwa kampeni za uchaguzi huu. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Mgombea wa urais kupitia chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Tundu Lissu amesema kuwa chama chake kimepata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wananchi katika majimbo yote ya uchaguzi waliofikia kwa ajili ya mikutano ya kampeni mpaka sasa. Lissu amekutana na waandishi habari leo jijini Arusha kuelezea tathmini ya kampeni za Chadema. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa kamili.
Tundu Antipas Lissu amesema kwamba mpaka sasa chama chake kimeshafanya kampeni za urais katika majimbo takribani 13 ya Tanzania na leo anatarajia kufanya kampeni katika mkoa wa Kilimanjaro ambao baada ya hapo atakuwa na mapumziko mafupi kabla ya kuanza awamu nyingine ya kampeni za urais tarehe 5 ya mwezi Oktoba. Katika mikutano hiyo yote, mgombea urais huyo anajinasibu kwamba chama chake kimepata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wananchi.
Tumepokelewa na tumehutubia mikutano ya makumi ya maelfu ya Watanzania na watu ambao katika makumi ya maelfu hayo, makundi makubwa katika kampeni za uchaguzi ni jambo muhimu sana, yanaonyesha kuungwa mkono. Kama mikutano yako imedoda, haina watu wanaokuja kukusikiliza, maana yake ni kwamba huungwi mkono.
Katika mikoa yote hiyo aliyopita Tundu Lissu anaeleza kwamba wananchi hasa wa maeneo ya mipakani wanakabiliwa na changamoto ya kutopata vitambulisho vya kitaifa na vya kupigia kura kwa madai kwamba wao sio raia wa Tanzania na kwamba hali hiyo inawanyima wananchi hao haki yao ya msingi ya kupiga kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia kwa mkurugenzi wake Dr. Charles Mahera jana iliwaambia waandishi wa habari kwamba imekuwa ikipokea barua za vitisho kutoka ndani na nje ya nchi, hali ambayo inawatia hofu. Mmoja kati ya watu ambao walitajwa kuandika barua za vitisho ni Bobu Amsterdam. Nimemuuliza Tundu Lissu, Bobu Amsterdam ni nani hasa?
Bob Amsterdam ni wakili wangu. Bob Amsterdam and Partners LLP wenye ofisi London na Washington DC ni mawakili wangu na wanashughulika na masuala yangu yote ya kisheria ya nje ya nchi hii na wanafuatilia kwa ukaribu haya yanayoendelea katika nchi hii. Kwa hiyo kama tume imeandikiwa barua na Bob Amsterdam ni kwa sababu ni mawakili wangu.
Wananchi wana matumaini kwamba watafanya maamuzi sahihi ya kuchagua viongozi baada ya kusikiliza sera za wagombea.
Tunahitaji uhuru na haki, sababu ukiongea kidogo unakamatwa, unafanyiwa fujo au unaweza kufanyiwa chochote. Kwa hiyo ni watu tunahitaji uhuru na haki.
Leo Tundu Lissu anatarajiwa kuhitimisha awamu ya kwanza ya kampeni za urais mkoani Kilimanjaro kabla ya kuanza tena kwa awamu nyingine tarehe 5 mwezi Oktoba. Veronica Natalis, DW, Arusha.
DW tunavuma kwa kishindo. Umoja wa Mataifa leo unatarajiwa kufanya mkutano wake wa kwanza wa kilele kuhusu mzozo wa bayoanuai ambao viongozi wa dunia wanatarajiwa kujifunga kukabiliana na uharibifu wa mazingira usio kifani. Kwa hiyo, kwa taarifa hiyo na mengine zaidi, hii hapa ripoti yake Tatu Karema.
Katika mkutano huo mkubwa utakaofanyika kwa njia ya mtandao, zaidi ya viongozi 100 wa mataifa na serikali wanatarajiwa kuimarisha malengo yao ya kubuni mfumo wa bioanuai. Mpango huo wa miaka 10 wa kuzuia uharibifu wa makazi asili unatarajiwa kupitishwa katika kongamano la kihistoria la Umoja wa Mataifa kuhusu bioanuai COP 15 litakaloandaliwa nchini China mnamo mwezi Mei mwaka ujao.